Mbunge wa Jimbo la Mbulu Vijijini Daktari Emmanuel Nuwas amewataka wawekezaji wa sekta ya dawa na vifaa tiba kuendelea kuwekeza nchini ili kuimarisha upatikanaji wa dawa na huduma bora za afya kwa Watanzania. Akizungumza katika mkutano wa uanzishaji wa uzalishaji wa dawa na vifaa tiba nchini uliofanyika jijini Dar es Salaam, amewahakikishia wawekezaji kuwa Bunge lipo tayari kushirikiana na serikali katika kushughulikia masuala yote ya kisheria na kikanuni itakayohitajika ili kujenga mazingira rafiki, salama na yenye kuvutia kwa wawekezaji. Dr. Nuwas ameeleza kuwa kuimarisha uzalishaji wa ndani wa dawa na vifaa tiba utapunguza utegemezi wa bidhaa kutoka nje ya nchi na kuboresha huduma za afya kwa wananchi.
We are very happy to see this important progress in improving the manufacturing of the pharmaceutical commodities and supplies within our country. As you remember, Honorable Minister, one of the goals of our President, Dr. Samia Suluhu Hassan, is to bring a smile to the faces of Tanzania.
Moja ya malengo ya rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuleta tabasamu katika nyuso za Watanzania, na moja ya sekta muhimu itakayochangia kuleta tabasamu hilo ni sekta ya afya, kwa kuhakikisha kuwa Watanzania wote wanakuwa na afya njema.
And one of the key sectors that will bring the smiles is the health sector by ensuring that all Tanzanians are having a good health. And one of the key important areas is to ensure that we have key supplies and the drugs within our hospitals, dispensaries,
Na moja ya maeneo muhimu sana ni kuhakikisha tunakuwa na vifaa tiba na dawa za kutosha katika hospitali zetu, zahanati, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa na hospitali ya taifa, pamoja na vituo vyote vya afya nchini.
district hospitals, general hospitals, and all across the nation hospital. And therefore, this meeting is very important in ensuring the supplies are good in our health facilities, but also ensuring that our health professionals are able to give a good service to our Tanzanian clients within our health system.
Kwa hiyo mkutano huu ni muhimu sana katika kuhakikisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba bora katika vituo vyetu vya afya, lakini pia katika kuhakikisha wataalamu wetu wa afya wanaweza kutoa huduma bora kwa Watanzania wote wanaotumia mfumo wetu wa afya.
And therefore, we as the Standing Committee on Health and AIDS Affairs, we are giving a commitment that all the regulatory issues that will be needed to be approved and that you need our input will be available, and will give the necessary input so that we give a very fair, a very good investment environment to our investors so that we can reach this important goal.
Sisi kama kamati ya kudumu ya Bunge, Afya na Masuala ya Ukimwi, tunatoa ahadi kwamba masuala yote ya kisheria na kanuni yatakayohitaji kupitishwa na yale yatakayohitaji maoni na ushauri wetu tutayashughulikia kwa ufanisi kwa wakati. Tutatoa mchango unaohitajika ili kuhakikisha tunaunda mazingira mazuri ya haki na rafiki kwa wawekezaji kwa lengo la kuwavutia wawekezaji wetu kufanikisha malengo haya muhimu.
Lastly, I would like to say that also we understand there will be an issues on a also we understand there will be an issues on a legal issues which will need a parliamentary approval.
Tunatambua kutakuwepo na masuala ya kisheria ambayo yatahitaji kupitishwa na Bunge, na kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati yetu tunatoa ahadi kwamba tutafanya kazi kwa karibu ili kuboresha mazingira ya kisheria yatakayowezesha wawekezaji kufanya kazi zao kwa uhakika na kulinda uwekezaji wao ndani ya nchi yetu ili taifa linufaike kikamilifu na fursa hii adhimu na ya heshima kubwa.
And therefore our committees, on behalf of the chairperson of our committee, will give the necessary input so that we improve a legal environment for investors to work and safeguard their investments within our country so that we harness from this very prestigious opportunity. And therefore, Honorable Minister, together with your ministry, we welcome you to our committee whenever you have an issues to present, and we give our commitment to support in realizing this vision of having a very, very good manufacturing industry on pharmaceutical commodities in our country. Thank you, and we are there to support you. Asante sana.
Thank you so much, Dr. Emmanuel Nuwas. Mheshimiwa Waziri Dr. Nuwas, huyu yeye ni daktari kabisa wa binadamu, ni tabibu, amehudumu kwa muda mrefu kule Mbulu katika hospitali ya Haydom Lutheran pale na maeneo mengine.